Kama serikali hatutamani kusikia muuguzi ama mkunga amemisbehave katika kutekeleza jukumu lake, kwa sababu huyo mmoja anaharibu image ya wauguzi na wakunga wote. Kwa hiyo niwaombe sana baraza, mmepewa nyie heshima kwa niaba ya wengine, kwa mamlaka ya kisheria kuhakikisha kwamba ninyi sasa mtatusaidia kusimamia wajibu, weledi na kudhibiti wale ambao wanataka kuvunja sheria, kanuni na taratibu za sekta ya afya, lakini kupitia taaluma ya uuguzi na ukunga. Haya yote yakifanyika vizuri, na pale mtakapotakiwa kufanya maamuzi dhidi ya wale wanaoharibu heshima na sifa ya taaluma yetu, kila siku muongozwe na uzalendo kwa maslahi ya jamii nzima ya Watanzania.
Tumezindua Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania ambalo ni baraza la 63, lakini pia tumepata fursa ya kulishukuru na kuliaga baraza lililopita la 62 ambalo kiukweli baraza hili lililopita lilifanya mambo mengi sana. Liliweza kusimamia shughuli mbalimbali za baraza ikiwemo kuhakikisha kwamba scope of practice ya wauguzi inakuwa tayari kwa ajili ya matumizi, kwa sababu muuguzi bila kuwa na scope of practice maana yake au mkunga hawezi kutekeleza yale majukumu yake. Kwa hiyo kile ni kiongozi kikuu kwa muuguzi na mkunga katika kutenda kazi zake. Lakini pia ni ushahidi wa kutosha kwamba wameweza kusimamia ujenzi wa jengo jipya la ofisi la baraza, lakini waliweza pia kufanya tafiti mbalimbali na shughuli nyingine nyingi na kusimamia maadili ya taaluma ya uuguzi na ukunga Tanzania. Kwa baraza jipya tuna matumaini makubwa sana kwamba wataendeleza kile ambacho wameweza kukifanya wenzao kwa miaka mitatu nyuma, ikiwa ni kuhakikisha kwamba kwa sasa hivi malalamiko yamepungua, lakini tunatarajia malalamiko yatazidi kupungua na mwisho wa siku yataisha.
Waziri wa Afya, kwa niaba ya wajumbe wenzangu wote walioteuliwa katika Baraza la Uuguzi na Ukunga, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa heshima kubwa uliotupa kwa kututeua kuwa wajumbe wa Baraza la Uuguzi na Ukunga Tanzania kwa miaka mitatu. Kuteuliwa kwetu ni ishara ya imani yako kwetu na tunakubali dhamana hii kwa unyenyekevu mkubwa na kwa uwajibikaji. Aidha, napenda kutoa shukrani zangu binafsi kwa heshima ulionipa ya kuniteua tena kwa kipindi cha pili kuhudumu kama mwenyekiti wa baraza hili la Uuguzi na Ukunga.
Kwa kweli leo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwamba baraza jipya limeweza kuzinduliwa na baraza katika taasisi ya Baraza la Ukunga na Uuguzi Tanzania. Baraza ndio chombo kikuu cha maamuzi. Kwa hiyo kwa leo tumefurahi sana kupata baraza jipya kwamba kazi zetu sasa zitakwenda kwa kasi. Lakini katika ufunguzi huu Mheshimiwa Waziri ameweza kutoa maelekezo kadhaa, lakini mengi yanalenga katika kuboresha huduma na kuhakikisha wanataaluma wanatoa huduma zilizo bora na salama. Na kwa tathmini ya baraza lililopita, kwa kweli walijitahidi sana kuhakikisha kwamba haya yote yanafanyika kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria. Lakini na hili baraza jipya tuna matumaini makubwa kwamba watakuwa na kasi ya kutekeleza majukumu yao kwa kufuata taratibu, kanuni na sheria, lakini kwa kasi kubwa, kwa sababu moja ya vitu ambavyo Mheshimiwa Waziri amesisitiza ni kwamba mambo yafanyike kwa uharaka ili matokeo yaweze kupatikana.